Bana, sasa hivi usajili unaendelea na kila timu inaboresha kikosi chake kuelekea msimu wa mwaka 2024 2025. Kipi ambacho kimekusurprise sana mpaka sasa kwenye usajili wa hizi timu zote kubwa mbili?
Cha kwanza kimenishangaza ni namna ya sajili zinazofanyika. Tukiangalia kama mfano Simba Sports Club wamesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa sana. Wachezaji ambao wametoka huko wamefanya vizuri, wamepata usajili wa MVP watatu kutoka katika ligi tatu tofauti tofauti barani Afrika. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo hilo la kwanza ambalo Simba amenisurprise, na kwa sababu naona wametoka wachezaji wachache wameingia wachezaji wengi zaidi ya wachezaji 11 mpaka leo katambulishwa Yusuf Kagoma, kwa wachezaji 11 wameingia, wametoka almost kama wachezaji 6 au 7. Kwa hiyo pia kimenishangaza, lakini kwa Young Africans namna pia wasajili zao pia zimenishangaza. Dube tulijua mapema kwamba atakwenda Yanga, lakini pia Jean Baleke, moja ya sajili ambayo tetesi ambayo pia inanishangaza inahusiana na inamhusisha kujiunga na Young Africans. Pia sajili ya Chama binafsi sikuiona kama sajili yenye mantiki makubwa kwa upande wa Young Africans, lakini pia ukienda kwenye upande wa kibiashara huenda ni sajili bora, lakini kiufundi haikuwa sajili ya kiufundi. Lakini pia Azam mapema tu wametufurahisha na kutuaminisha kwamba wao wameshama Afrika, wapo huko Amerika ya Kusini, wanasajili wa Colombia. Kwa hiyo sajili zimeendelea kutushangaza. Coastal Union ajibu Ngushi, Uganda wamepewa thank you. Kwa hiyo sajili zimeendelea kuwa nzuri sana.
Umesema Chama kwamba inaweza sio usajili wa kiufundi, lakini kwenye usajili wa kibiashara good deal. Unamuona Chama ambaye atastruggle kuingia kwenye first 11 ya Miguel Gamondi?
Yes, Yanga na namba 13. Pacome, Azizi pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Maxi kwa sababu ya uwezo wake kunyumbulika na kasi alikuwa nayo, wamemswitch pembeni, maana yake tayari Max kashapungua, imebaki na namba 12, si unaelewa? Katika namba 12 Aziz Ki alikuwa kuna nyakati anacheza kama namba 9, Pacome anacheza kama namba 10, unaelewa? Sababu Yanga alikuwa hana typical striker. Safari hii Yanga amekuja na typical striker, kwa maana wanaye Prince Mpumelelo Dube, maana yake tayari namba 9 typical washampata, si ndio? Maana yake namba 9 tayari washampata. Maxi Mpia Nzengeli yeye tayari kashachagua position yake, kwa maana yeye ataenda pembeni. Kwa hiyo Azizi, Pacome pamoja na Chama watatakiwa kuigombania namba 10, namba 11. Otherwise mwalimu aswitch mfumo, ampunguze Mudathir Yahya basi, alafu Daktari Khalid Aucho arudi chini, alafu juu yao aweze kusimama na Pacome. Kwa maana hiyo au kwa nadharia hiyo unaikuta timu itakosa balance ya kucheza. Kwa maana huwezi kuwa na timu ambayo ina Pacome akabi, ina Aziz Ki akabi, ina Dube akabi, ina Chama akabi. Unaelewa? Maana yake mtakuwa mnajibana nyinyi. Kwa hiyo kuingia kwenye kikosi cha kwanza sioni nafasi, ila kwenye kubadilishana nafasi hiyo naiona kubwa, kwa sababu kuna nyakati Miguel Gamondi alikuwa anaongea kuhusiana na kikosi chake, anasema kikosi chake kikicheza kimataifa kinakuwa kifinyu, kikicheza Premier League inakuwa kikubwa. Kwa hiyo kwenye engo hiyo nimemuelewa Gamondi, huenda akamtumia Chama kwenye michezo mingine, lakini pia kuna wakati anaweza akawatumia wote. Je, tunaweza tukaipata hiyo balance? Tuliona Nabi kuna nyakati alikuwa na struggle kuipata balance ya timu akimchezesha Azizi pamoja na Faisal, kwa maana wote wanakupa kitu kimoja. Bahati mbaya ukiwachezesha wote, alikuwa ipati mia ya Azizi wala upate mia ya Faisal. Ili upate mia ya Azizi au upate mia ya Faisal, inatakiwa mmoja akae nje. Sasa Yanga wanao hao. Je, mwalimu anaweza kuwatumia wote? Kuna nyakati labda kama vile Pacome ameumia katika mchezo labda Yanga na Mamelodi, Chama anaweza akakofa, lakini swala la Chama kwenda kuingia kwenye selection ya kikosi cha kwanza ya nafasi hiyo naiona ndogo sana kwa Clatous Chota Chama.
Kutumia viungo wengi sana Miguel Gamondi, huoni kwamba kunampa option ya aina ya viwanja na mazingira kutumia viungo wengi zaidi? I mean Chama akicheza kama winga ya kushoto, I mean winga ya kulia akiwa Pacome katikati, anaweza kawa Stefan Aziz Ki chini yake Max pamoja na Dube.
Kwa hiyo maana yake muda au Aucho mmoja anatakiwa akae benchi.
Yes, no, I mean Aucho lazima akae chini kwa sababu ya balance ya timu, lakini Muda na Max huoni kuna namna atakuwa anapishana?
Bahati mbaya Aucho hawezi kucheza peke yake. Umri, pia mikimbio, Aucho si mwepesi sana yani kwenye sprint. Kwa hiyo maana yake Aucho ni mzuri mno kwenye kumiliki mpira, kupoza mashambulizi, lakini pia kuanzisha mashambulizi. Ndio maana Yanga wanamwekea Mudathiri. Muda kazi yake ni kutibua mipango ya watu wote. Muda sio mzuri kwenye kupiga pasi, Sio mzuri kwenye kutuliza timu, ila Muda ana uwezo mzuri wa kutibua mipango ya maadui. Sasa tukishaupora ule mpira, anatakiwa penani, ndio unamwona Aucho anaamua kuchukua ule mpira kuanza kuutupa. Sasa ukimpumzisha Muda, manake ukimweka Aucho, Aucho atatakiwa akabe peke yake, maana anatakiwa pore mpira, anatakiwa pia aanzishe mashambulizi. Kama Pacome au Max atacheza namba 8, manake yeye akishapora mpira selection ya kwanza atakuwa ni Max. Mpira yeye ndo atakiwa aanze kusupply sasa, aidha hiyo kwa Chama, hiyo kwa Azizi, kwa Dube au kwa Pacome. Pia tunarudi pale pale kwamba timu itakosa balance, umeelewa? Na pia sifikiri kama mwalimu anaweza akachezesha watu wote hao, kwa sababu kuna wengine lazima wakae benchi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo mwalimu anaweza kutumia kama game plan kwa namna ya opponent unaenda kucheza naye. Kuna mechi unatakiwa uende kucheza, wewe unatakiwa kuwa na washambuliaji wengi, unatakiwa na watu wengi wa kukaba. Kuna mechi unaenda kucheza, unatakiwa na watu wengi wa kuprocess mpira. Gamondi ni muumini wa kuprocess mpira, lakini pia ni muumini ambaye anapenda kukimbia, yani mpira wake una kasi. Chama si mchezaji ambaye mwenye kasi, ila tu anakuwa na akili timamu mpira unapokuwa kwenye mguu wake na matukio yake huwa ya usahihi kuliko mchezaji mwingine. Kwa hiyo sioni hiyo nafasi, lakini kama mwalimu ataamua kutumia ni kwa sababu ya game plan ya opponent anaenda kucheza naye, kwa sababu huwezi kwenda kucheza labda na Mamelodi ukategemea na wewe process mpira. Kwa hiyo lazima atakufunga kwa sababu ushaingia kwenye kopi yake, si ndio? Ukienda kucheza na National Ahli, wao watakupa room ya kuprocess mpira, lakini wao hawatatoka kwenye shape yao ili wakufunge, kwa sababu wanajua ukiprocess mpira kuna magepo utayaacha, sisi tutakufunga. Kwa hiyo kitokana na opponent wake anaenda kucheza hivyo. Lakini mimi natazama Yanga kwenye ligi ya kimataifa, sio watazame kwenye ligi ya ndani. Ligi ya ndani Yanga akicheza Faridi tuzokea, akicheza Skudu au akicheza sijui Nkane wanacheza vizuri, lakini kwenye kimataifa unatakiwa na wachezaji wenye akili timamu na kwenye uwezo wa kufunga. Kwa hiyo mwalimu anaweza kutumia kama game plan, lakini si kama mpango kazi wake wa msimu mzima wa mashindano.
Bwana, kazini kwangu kuna kazi so poa. Chadrack Boka ameingia kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala. Ilikuwa ni wakati sahihi kuongeza energy au wananchi wamekurupuka au ni wakati wa Lomalisa kuiacha Yanga ambayo inahitaji kuwa miongoni mwa klabu bora barani Afrika?
Lomalisa anakuwa ni mchezaji wa mwisho kwenye kile kizazi cha kwanza kilichokuja.
Yes.
Yuko Aucho pia alibaki.
Yes.
Yes, kauka baki Aucho.
Okay.
Yanga wamesafisha kizazi chao cha kwanza cha msimu wa kwanza wa Nasreddine Nabi, walikuwa wamebaki wawili, Khalidi pamoja na Lomalisa. Lomalisa ameondoka, kwa kabaki Aucho. Naye ukimwona mwenzako ananyolewa tia nywele maji, pia nywele zako maji of course anaweza kuwa ni msimu wa mwisho au kana msimu miwili, lakini sawa, lakini huioni room ya Aucho kucheza sana kwa sababu age ishaenda, lakini pia malengo ya timu yanabadilika kila msimu.
Hata tutegemee kumuona huenda huko msimu wake wa mwisho. Ila ameongeza contract miaka miwili I think.
Boka Shadrack ni mchezaji mzuri katoka FC Popo, fullback mzuri, amekuja kujiunga nafasi ya Joyce Lomalisa. Mutambala amemaliza mwendo na kosa Yanga, amefanya kila kitu kwa usahihi, amecheza fainali ya shirikisho barani Afrika, amecheza robo fainali ya klabu bingwa, amechukua mataji matatu ya ligi kuu, amechukua ngao, amechukua FA. Kwa hiyo ni muda sahihi yeye kuondoka Lomalisa. Anakuja Shadrack ambaye anakuja kuofa kitu kingine, energy mpya, kasi mpya, uwezo mpya, akili mpya. Yanga anataka upande ambao hatari wa yao yao unavyofanya balaa, na pia upande wa Boka pia ufanye balaa. Kwa hiyo ni sajili nzuri.
Bwana, swali la kizushi tunamaliza na hili. Kimonja alikuwa ni mwanao sana. Kuna moment nyingi sana umekuwa naye. Moment gani ambayo sikuisahau?
Moment ambayo siwezi kuisahau bwana.
Yeah.
Tulienda ona kwenye event moja, kuna jamaa mmoja wa Konde Boy, wa Konde Gang alikuwa anaoa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo sisi tulipata mwaliko wa kwenda pale kufanya coverage ya story.
Yes.
Long time sana.
Yeah.
Kipindi hicho ana channel yake akipata viewers 50 anakwambia video.
Eh. Eh. Bwana, shout out